Piganie tuweze kuwa na ufahamu mkubwa. Wewe ndio husike katika kutufundisha. Mimi ni mtumwa wako tu, nimesimama mahali hapa kwa siku ya leo. Asante kwa neema yako ya pekee. Watoto wako wako hapa kwa ajili ya kujifunza Mungu, na kuliomba neno lako liweze kuwafanya kuwa ngao yao ya kusimama. Asante kwa neema yako ya pekee katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, amen. Andika hivi: usilazimishe mambo kutendeka. Usiyalazimishe mambo kutendeka kabla ya majira ya Mungu hayajafika na wakati wake. Usiyalazimishe mambo kutendeka kabla ya majira ya Mungu na wakati wake kufika. Kuna majira ya Mungu na wakati wa Mungu kufika. Leo hii tunaona watu amepitia mazingira magumu, amepitia shida ngumu, amekuja amefika mahali hapa, mategemeo yake anakuja kujaribu na analazimisha kwamba akishafika akiingia tu mambo yafanyike saa hiyo hiyo. Hapana, kuna vitu viwili, kuna mapenzi ya mwanadamu na mapenzi ya Mungu. Kuna majira ya mwanadamu na kuna majira ya Mungu. Majira ya mwanadamu anaweza akalazimisha hata leo apate kazi, lakini kumbe majira ya Mungu sio leo kupata kazi. Majira ya mwanadamu anaweza akalazimisha leo aoe au leo aolewe, lakini majira ya Mungu sio leo. Mapenzi ya mwanadamu, hii ilimtokea hata Yesu. Akasema ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Kauli hii inatuhimiza kuwa na uvumilivu. Kila aliyeokoka anatakiwa awe na tunda la uvumilivu. Uvumilivu hauna kikomo na uvumilivu hauna kipimo. Watu waliokoka uvumilivu hamna. Akishaona mambo yamechelewa, mambo yamekuwa nini, analaumu, hivi Mungu yuko wapi? Hivi Mungu yuko wapi? Biblia inasema kama tujisaidie na yeye atatusaidia. Tujisaidie na atafanya nini? Ndio hapo kijana amesoma, amemaliza, kazi hamna, ameshindwa kuvumilia na kusubiria. Anaona tu sasa mimi badala kuwa nakaa hivi nakuwa na mawazo tu, ngoja nitembee mtaani nikakae kijiweni. Naenda kukaa kijiweni, anaanza kuvuta bangi. Wanaambia huyu jaribu kidogo, wanu upoteze nini? Mawazo. Kumbe sio kupoteza mawazo, unaongeza nini? Mawazo. Subira. Sasa kinachotukosi ni ile kulazimisha mambo. Sasa unapoyalazimisha mambo kabla haujafika wakati majira ya Mungu, kitakachotokea ni kutafuta njia za shortcut. Njia za shortcut ni nzuri, inaonekana zinakurahisisha kufikia kulifikia jambo, lakini mwisho wa shortcut zina majuto. Leo hii kuna watu wanalia, kuna watu leo hii wanalia, wanaforce mambo. Mhubiri 3:1 ni andiko ambalo tumelisoma sana. Mhubiri 3:1 inasemaje? Kwa kila jambo kuna majira yake na wakati wa kila kusudi chini ya nini? Ya mbingu. Yako majira kila mtu Mungu ameyapanga. Sisi kinachotakiwa sisi tuendelee kudumu katika imani ya kumwamini Mungu na kuwa na moyo wa ibada, kuvumilia. Yesu akawaambia wale wanafunzi, kaeni hapa. Kwa haraka haraka wale wanafunzi walijiona kwamba wana nguvu ya nani? Kwa sababu walikuwa wametembea na nani? Na Yesu. Lakini yeye akawaona bado wana mapungufu, kwa sababu kilichokuwa kikiwalinda, kwa sababu walikuwa na nani? Na Yesu. Sasa Yesu sasa amepaa, akawaambia kaeni hapa, msiondoke, msubiri mpaka niwaletee nani? Msaidizi. Tafsiri yake, wasingeweza kwenda kuihubiri injili kina Petro bila nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa mfano, umepewa dawa, zile dawa unazopewa ukapewa, yani labda ukapewa labda mseto, unatakiwa unywe siku 3, alafu wewe ukalazimisha kwamba unataka upone kesho, nizitandike zote 6 au nizitandike 9, kitakachokutokea ni nini? Kumbe majira yako ya kupona ni baada ya kuzinywa zile dawa.
Alafu katulia ukausikilizia ule mwili, alafu naambiwa kunywa maji, uwe mvumilivu, kunywa maji, yaani unywe maji ukakojoe fresh, ile sumu itoke na ile dawa itoke, uwe mvumilivu. Baada ya muda ule mwili utafanya nini? Utakaa sawa. Lakini sasa kuna watu leo hii wanataka kulazimisha mambo, na katika kulazimisha mambo tumejikuta leo hii wengine wanaingia kwenye hasara, wengine wanaingia kwenye kujuta, wengine wanaingia kwenye kuona Mungu hayupo. Na ndio maana leo hii mtu kwa kulazimisha mambo ayapata kwa wakati ule ule, unakuta mtu anaingia makanisa kwa mwezi mmoja, anaingia makanisa manne. Kwa nini? Anataka akifika leo hii anaambiwa tunaachilia kupata mtoto, tunaachilia kupata mtoto. Anataka akishapewa nani ili akishafika kesho aanze kujisikia kichefuchefu. Itakuja kweli? Itakuja kweli? Wewe umeombewa, unasema napokea kwa jina la nani? La Yesu, alafu nakaa katika mkao wa kusubiri. Wale wanafunzi wa Yesu walikaa wakaketi, lakini wale hawakukaa tu wakajisahau, waliendelea kumwita Mungu, waliendelea kumwambia Bwana, tunakusubiri, tunasubiri kile ulichotuahidi. Lakini siku kwa siku Biblia inasema wakiwa wameketi pamoja, ghafla uvumi kama upepo ukavuma pale, wakaona moto umekuja umegawanyika kama ndimi za nini. Ghafla wakaanza kusema kwa lugha, kila mtu ya kwake. Musa alipoambia kaeni hapa, mimi nikaongea na nani? Unaona haraka zao kilichotokea, haraka. Sasa wakasahau kusubiri majira ya Musa ambaye atarudi kuwaletea habari njema alizozungumza na Mungu. Wakaanza kuharakisha mambo na kuanza kulalamika. Siku zote mtu asiye na subira, mtu asiyekuwa mvumilivu huwa akumbuki alikotoka. Wakati mwingine unatakiwa ukumbuke ulikotoka, umetoka wapi? Kwa mfano mtu kama mimi Pastor Eric, nimetoka kwenye nyumba za kuingia namna hii. Kitendo tu cha kukaa leo ninaishi naamka vizuri, nakaa kwenye nyumba vizuri, hata kama bado jambo langu nililoliomba kwa Mungu halijatimia, ni ushuhuda mkubwa kule nilikotoka. Hiyo peke yake inatosha kumwambia Mungu asante. Kama umenitoa kule, ninaamini na yale ninayoyaona yanakuja. Nguo mpya bwana. Tulikuwa tunavaa nguo za wajomba, mjomba mwenyewe kiuno 48, wewe 25. Yaani unajitahidi kwenda kuipunguza, lakini hapa haikai vizuri. Hii inakalia upande wa huku, na hapo fundi ameshamaliza mno kupunguza kiuno. Haleluya. Tathmini kwamba wewe ulikuwa hivyo, uvumilivu umekwisha. Ukijitambua kwamba unatakiwa kuvumilia, unatakiwa kutulia mikononi mwa Bwana. Unaowaona ambao walibebeshwa mimba, walibebesha mimba, tunda la uvumilivu liliisha, na leo wanajuta. Nabebeshwa mimba mapema, matokeo yake sasa hivi maisha sasa hivi raha ya mtoto, yaani unaenda madukani na baba akiwa kwa pembeni, shilingi ngapi hiyo? Shilingi 60,000 baba lipa. Au kama hamna, wewe mwenyewe una kipato, unazichukua kwenye mkoba, pya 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 pya, unachukua unakavisha katoto. Kwa nini? Ulisubiri ukapata mtoto kwa wakati sahihi wa Bwana, lakini kwa shortcut, ili na wewe uonekane ni mjanja, unapewa mtoto ambaye hana utaratibu. Uking'ang'ana kujihangaikia mwenyewe, kujisaidia mwenyewe, utabaki kuwa mke wa mabosi na utawamaliza kama 10 na kazi hakuna. Wanasema kibaya chajifanya nini? Chajite, lakini kizuri chajiuza. Wakati watu wanakuambia bwana, siku hizi bwana kazi ni ngumu, naambia hakuna, ni ngumu, ni ngumu kwao, sio kwangu mimi. Yaani mtu wa imani maisha yake yeye ni kugeuza. Mtu wa imani maisha yake yeye ni kurahisisha. Yaani kuna watu wanatengeneza ugumu kwako ili kuidhoofisha imani yako. Wewe ili kuimarisha imani yako, kataa kuyaona mambo magumu. Wewe hata kama ni jambo gumu, nirahisishe. Kama yanawezekana mambo yote, kwa sababu yupo yeye anayetutia nini? Nguvu. Ukiishi kwa kutiwa nguvu na mwanadamu, utaona mambo ni magumu sana, kwa sababu huyu anayejifanya kukutia nguvu leo, kesho utasikia amekusema, na ndipo hapo utakapo imani yako itakapo nani. Hakuna kitu kibaya kama kusikia umesemwa. Ndio maana kukua kiroho. Ngoja nikwambie, mimi huwa nawaambia watu hivi, ukikuta mtu anasikia neno amesemwa neno baya, alafu anakwazika, anasema hata kusali sisali, yaani huyo bado ni mchanga sana wa kiroho. Jitu lililokomaa kiimani, kwanza lisiposemwa linaweza likajihoji, mbona sijasemwa? Niko sahihi kweli? Mbona sijasingiziwa?
Unajua tunaposema jamani utakatifu, lazima upitie hayo. Kwani Yesu mpaka akaitwa mtakatifu alipitia yapi? Yesu ilifika kipindi alikuwa anasemwa mpaka anasikia. Yaani anakaa kabisa, wale wakuu wa dini amekaa nao pale, anawaona kabisa, anawaona wanamsema nani? Yesu. Unajua shetani akitaka kukuharibu, anatafuta kukuharibu saikolojia yako ambayo itaharibu imani yako. Jitu linalokaa katika hali ya kusubiri, baraka huwa hazipatikani hivi hivi. Leo hii tunapopanda mahindi, tumepanda mahindi kama yale. Ukiyapanda mahindi yale huwezi kuyalazimisha yakue haraka, kwamba simkue mnyenyuke mbele. Tutaendelea kuyapalilia, ikiwezekana mvua kama haipo, tutaendelea kuyafanya nini? Kuyamwagilia. Na ndio maana unaposubiri wakati wa Bwana, endelea kumwomba Mungu, endelea kujilinda, endelea kuwa katika moyo wa ibada. Katika kuendelea kujilinda, kuna vizingiti vingi utakutana navyo. Jiandae kupita katikati ya vizingiti hivyo. Ndio maisha ya wokovu. Ukiona watu wameitwa washindi, maanake wamepitia vitu vingi, wamelia, wamesemwa, wamedhihakiwa. Yaani kinachofanywa kwa wakati wa Mungu, kwa utaratibu wa Mungu, yaani kinakuletea amani moyoni mwako na baraka. Kinachofanywa nje ya Mungu kinaleta hasara, kinaleta kujuta, kinaleta majonzi, kinaleta yani kutokuwa na furaha. Usiyakumbuke mambo ya zamani. Paulo akasema kwamba mimi nayachuchumilia yaliyoko nini mbele. Usikumbuke mwaka jana ulifanyiwa nini. Hata kama kuna mtu alikukosea, futa kabisa. Hata kama kuna mtu alikusema maneno ya ajabu ajabu, futa. Yaani usiyakumbuke kabisa. Hebu angalia mbele, wewe unawaza nini? Unaona nini kwenye maisha yako? Lakini katika kusubiri kuna maumivu. Nimesema kuna kusemwa. Yawezekana hata mwaka huu ukasikia umesemwa. Mtu aliyekomaa, nikumbushe tena, mtu aliyekomaa hata kama akisikia amesemwa jambo la ajabu ajabu ambalo hajawahi kulifanya, yeye huwezi ukamkuta analalamika, wamenisema mimi siendi hata kanisani. Jitu la imani linalomjua Mungu linaposikia namna hii, kwanza linacheka, alafu linasema asante Yesu, kwa sababu hawa hawa wanaonisema iko siku watanisafisha wao wenyewe. Huku akilisoma neno, akilijua neno, hata akiinuliwa namna gani, hautamwona anainua mabega, ataendelea kunyenyekea chini ya mkono wa nani? Na kwa bahati nzuri tunapofika kanisani, ubosi unaishia wapi? Sisi wote ni watoto wa nani? Wa Mungu, tuko level moja. Ukiwa unamjua Mungu vizuri, unajua na maombi vizuri, ukipewa fedha hautajiinua. Ukipewa fedha utawakumbuka wanyonge, utawakumbuka yatima, utawakumbuka wajane, utawakumbuka wenye shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Utawahurumia, hautawabagua. Changamoto zinatutengeneza kwenda kwenye hatima ya maisha yetu mazuri. Yaani bila changamoto utatengenezaje ushuhuda? Kuna wengine tumewekwa kwa ajili ya kushuhudia tu, ili watu wayaone matendo ya Mungu. Yohana 7 mstari wa 6. Nasemaje? Yesu akawaambia, haujafika bado wakati wangu. Wakati wenu siku zote upo. Yeye akawaambia. Kwa nini aliwaambia wakati wenu siku zote uzipo? Kuna watu wanapenda kurahisisha mambo. Kuna mtu anaweza kuambia fanya hivi, maana yeye anaona wakati wake, mwanadamu wakati wake anaona kila wakati ni sahihi, lakini Yesu akawaambia wakati wangu bado. Kwa hiyo sije ukasikitika ukasema mbona mimi sibarikiwi, mbona mimi si wakati wako bado unakuja, wakati wako unakuja. Ulipofika wakati wa Yesu kuihubiri Injili, alifanya mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Wakati unapofika hakuna anayezuia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna anayezuia.